Kwani 50 yeye inakufanyia eh?
Okay, unataka kunisaidia na ngapi basi? Kama wewe sasa unataka unisaidie na ngapi yenye inaweza nisaidia?
Kwa simu sina pesa.
Una pesa na cash?
Nimeanza saa hii sina cash. Na macoins kama ni 40 sijui.
Itanisaidia tu mahali itanisaidia haki. Unajua itoshani na kukaa bure. Unajua hata hiyo 40 si nikibuy chapo mbili itanishikilia. Mi like nataka tu ile kitu itanishikilia juu sina mbele wala nyuma. Like niko tu. Sijui nitafanya aje.
Kuna hai.
Kuna hii. Aki, acha niende nione itanisaidia sana aki. No. Okay, kuja nikwambie.
Na njugu. Eh? Ah, ona. Tunataka kusupport pia. Tunataka Siko ubaya,
Tutakusupport juu umenisaidia. Sitaki pia mimi nikuache hivyo juu nimeona uko na roho ya utu, nataka pia mimi nikupromote. So nitakupromote na ya 150 na bado nikurudishie hii 50 bob yako. Hi guys, so a girl here Sweet Candy. So guys, leo niko hii mtaa ya Kitengela, EPZ Road. So guys, nataka nifanyie mtu social test nione vile kutaenda. Nimekuwa nikiona most wanaume ndo huwa wanafanya, wengine wanasaidiwa, wengine wananyimwa. So leo mimi nikaamua as a girl, acha pia mimi nijaribu tuone takuwa aje, tasaidika ama. So director, nataka ukae hapa, mi acha niende hivi ni tafute tafute nione kutakuwa aje.
Okay.
Mambo, naweza kukuongelesha kidogo? Naweza kukuongelesha kidogo kwaje? Naona uko kazi. So mi naitwa Sweet Candy, natokea side za Mombasa, alafu niko na shida fulani hivi. Nilikuwa nataka nikuelezee nione kama unaweza nisaidia as a brother. So mimi nilikuja nikakutana na mtu Facebook, tukachat, alafu tukafanya nini? Tukapendana, acha tu niseme tu hivyo. Sasa akaniambia aje nikuje nimtembelee, anaishingi hapa Kitengela, unaona? Sasa nikamuitisha fare, akaniambia nikuje na yangu. Nikifika atanirudishia. Sasa mimi nikatoka huko kwote Mombasa, ni vile nilifika, nimefika leo asubuhi tao. Vile nilifika alinitumia location ya hapa nikuja hapa. Vile nilikuja alinizimia simu na akaniblock WhatsApp. Sasa nikakuwa sijui hata mimi ni mwenyewe ni mgeni huku, sijui huku juu mimi naishingi Mombasa na hata hakuna mtu najua wa kwetu huku. Hata simu yangu ikakuwa imezima, so nikakuwa zile za sijui nitafanya aje. Simu yangu imezima, hata kutoka asubuhi sijakula kitu. So nilikuwa nakuelezea tu uone tu kama unaweza nisaidia, labda kama tu kuna vile unaweza nisaidia.
Nataka
Like unisaidie tu hata kama ni 50 niende nikule juu sijakula kitu tangu asubuhi yake. Ama hata unisaidie na juku moja inishikilie juu nimepeana simu yangu ichajiwe huko juu, juu sijui huku. Nikishapata moto nione vile nitasaidika juu sijui huku. Huku sijui kabisa. Sasa hata sijui nitaanza wapi.
Kwani njugu moja inakusaidia nini?
Sasa si ndo nilikuwa naomba kama uko na 50 unaweza nisaidia niende nikule.
Kazi saa hii.
Nimefungua kazi saa hii. But si inaweza nisaidia tu, inaweza nishikilia. Unajua haitoshani na kukaa hivyo hivyo bure bure. Imagine utanisaidia.
Kwani simu inachaji wapi?
Huko juu kuna madam fulani ilimuomba maji huko juu akanisaidia, ndo nikaona pia yeye ni mama roho safi. Nikamwambia anichajie juu hata hii simu yenyewe haina pesa. Nataka ikipata moto niende nifungue nianze kuona nitasaidika aje juu hata sijui huko, hata sijui nitalala wapi. Sasa sijui yake nitaanza aje.
Kwani 50 yeye inakufanyia eh?
Okay, unataka kunisaidia na ngapi basi? Kama wewe sasa unataka unisaidie na ngapi yenye inaweza nisaidia?
Kwa simu sina pesa.
Una pesa na cash?
Aka, nimeanza saa hii sina cash. Na macoins kama ni 40 sijui.
Itanisaidia tu mahali itanisaidia yake. Unajua itoshani na kukaa bure. Unajua hata hiyo 40 si nikibuy chapo mbili itanishikilia. Mi like nataka tu ile kitu itanishikilia juu sina mbele wala nyuma. Like niko tu. Sijui nitafanya aje.
Kuna hii.
Kuna hii. Aki, acha niende nione itanisaidia sana aki. Asante sana bro. Mungu akubariki na uuze.
Sawa.
Haya. Bro. Kuja. Okay, kuja nikwambie. Kuja.
Aje bro? Uko aje? Uko poa?
Kuja, kuja nikwambie.
Kuna kanini tulikuwa tumekuja hapa.
Sami,
Songeni tu hapa kidogo tuongee na tunaongea tunaye kidogo, eh?
Na njugu. Na njugu.
Eh? Ah, ona ona ona. Tunataka kusupport pia. Tunataka kupromote bro.
Tutakusupport juu
Siko ubaya juu ume
umenisaidia. Sitaki pia mimi nikuache hivyo juu nimeona uko na roho ya utu, nataka pia mimi ni promote. Sasa nilikuwa sasa mimi nafanyanga challenge nione kama mtu anaweza saidia mtu ama we ni ule wa unanipigia kelele.
kama naweza nunua manjugu. Tutakuwa tumeanzia siku vizuri.
Na si unaona umenisaidia na 50. So umepita mtihani. Bedhu umepita mtihani na juu ya hiyo story nataka pia mimi nikupromote. Juu si umenisaidia nikupromote. Njugu unauzaje?
50 na 20.
Hebu tuzione. Kuna za 50 na 20. Tutampromote na ya ngapi?
Toa 150.
Acha nikupromote na ya 150.
Mm. Yes.
Hizi.
Mm.
Ah, shika. So nitakupromote na ya 150 na bado nikurudishie hii 50 bob yako. Aki, thank you. Kuwe na hiyo roho. Umepita mtihani by the way. Kuwe na hiyo roho na Mungu atakupeleka mbali. So guys, my man amepita mtihani. Nimemjaribu akaingia box. Amenisaidia by the way. Muendelee kuwa na hiyo roho na guys mnifollow.
Kuna namba, mkee namba hapo.
Lete namba nikuwekee pesa. 7
Burundi 0718 05.
18 05.
Usome namba. Ah, mpe aweke.
Ah, usisome.
Usome namba yako mtandao.
Usisome, weka tu. So uendelee hivyo. Mungu atakubariki sana by the way.
Sawa.
Ukikuwa na hiyo roho, Mungu atakupeleka mbali sana. Sana sana sana.
Shadrack,
Yeah.
ngoja message.
Tutangoja confirm.
Eh, sawa nimekuja.
Sasa, asante bro.
Eh.
Ukuwe na hiyo roho.
Haya, thanks.
Okay, thank you. Aya, nakuambia uuze. So guys, kumeenda fiti, mmeona msee wa Jungu bedhui amenipea 50 bob. Na si rahisi kupewa pesa bure. Thank you for watching. Mnifollow guys, comment, share. Nawapenda.
Nice one.